Harmonize TZ amezua gumzo kubwa kupitia mitandao ya kijamii baada ya kusambaa kipande cha video kikimwonyesha Harmonize akiwa anacheka tukio la mauaji ambalo lilitokea ubalozi wa Ufaransa. Mwisho wa siku bwana, kile ambacho alikuwa amekifanya mtu mzima Harmonize, watu wengine bwana wakiichukulia negative kulingana na kile ambacho alikuwa amekionyesha kupitia video ambayo alikuwa amejiposti kupitia IG yake. Mwisho wa siku bwana, mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, stories zikawa ni mingi, na kama unavyojua bwana, kibongobongo kuna baadhi ya matukio ambayo watu wengi huwaga hawajawahi kukutana nayo kabisa kabisa kabisa. Na mwisho wa siku bana, lile tukio ambalo limetokea katika ubalozi wa Ufaransa ni kwamba tukio ambalo limewagusa watu wengi sana na tukio la huzuni, lakini kile ambacho alikuwa ameonekana kwamba amekifanya mtu mzima Harmonize ndipo ambapo mbanga zikawa zimeanza kinoma noma. Yaani maswali yakawa ni mengi sana kwa upande wa Harmonize, nini ambacho kilikuwa kinamfurahisha pale alipokuwa anapita katika eneo lile la tukio ambalo lilisababisha mauaji ya watu zaidi ya 4, na mwisho wa siku pia kuna majeruhi pia ambao walikuwa wameripotiwa, si ndio? Mwisho wa siku mbanga zikawa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii kwenye kile ambacho kilikuwa kinaendelea baada ya mtu mzima Harmonize bana kuposti video ile ambayo ilikuwa inaonekana kwamba anacheka na nini na nini. Na mwisho wa siku pia kuna vingi sana ambavyo labda unaweza ukawa unatamani kuvifahamu kulingana na kile ambacho kilikuwa kimetokea katika shambulio la mauaji ambayo yalikuwa yametokea katika eneo la balozi wa Ufaransa. Na nikukumbushe pia vifo ni 4 katika tukio la ujambazi Dar es Salaam, na watu 4 wamefariki dunia na 6 kujeruhiwa kwa mapambano ya kurushiana risasi yaliyotokea makutano ya barabara ya Kenyatta na Kinondoni jirani na ubalozi wa Ufaransa jijini Dar es Salaam. Na tukio hili bana limetokea leo tarehe 25 baada ya mtu mmoja ambaye hajafahamika kuzua taharuki baada ya kufyatua hewani risasi huku akisikika akisema kuwa anawatafuta polisi, si ndio? Mambo ni mengi sana mtaani, na hii bana, hii story ama hizi ripoti zimetolewa na mkuu wa operation maalum jeshi la polisi CB ACP Liberatus Sabas. Na mwisho wa siku bana, hii ndio ripoti ambayo ilikuwa imepokelewa pale kutokea katika jeshi la polisi nchini Tanzania, si ndio? Story ni mingi sana kulingana na hili tukio. Ni tukio ambalo limewahuzunisha watu wengi sana baada ya kuondoka kwa makamanda watatu. Nazungumzia kama mapolisi watatu ambao walifariki dunia pale pale ambapo walikuwa wanarushiana risasi na gaidi huyo, si ndio? Kwa mambo yalikuwa ni mengi sana kupitia kile ambacho huwa kimefanyika, lakini mwisho wa siku baada ya Harmonize pia kupita eneo lile la tukio baada ya tukio kuisha kabisa kumalizika, alafu mwisho wa siku akaa kama anacheka fulani hivi, alafu akasema kwamba hili ni eneo ambalo kili happen, si ndio? Watu wakasema kwamba mbona kama jamaa yupo serious hivi, ama zile vitu ambavyo anakuwa anavitumia na vinamfanya jamaa date, si ndio? Mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Niandikia comment yako sasa hivi kwa kile ambacho unakisikiliza pia na kukitazama. Je, unahisi kwamba Harmonize TZ kweli amezingua ama tuendelee kumwacha tu na maisha yake, si ndio? Story ni mingi sana town, na hii inaitwa KIM Media Update, na umeitazama vizuri kabisa na kuisikiliza vizuri kabisa. So endelea kufuatilia vizuri kabisa, kusubscribe na kugusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa pia kulingana na kile ambacho kitakuwa kinapostiwa kupitia KIM Media, alafu itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Hii inaitwaga ni Daily Dose, kutwa mara tatu asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kama unahitaji kuendelea kupata mfululizo wa mastori yote makali, subscribe mchongo, alafu itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, check me now kupitia Instagram natumia kama Otman Rogers, lakini pia usisite kutufollow kupitia KIM Media, utakuwa pia umetisha kinoma noma, si ndio? Hii ndio habari ya mjini zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, si ndio? So hakikisha kwamba unashtua shughuli zako, alafu itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Mpaka time hii niseme kwamba sina la ziada. Till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.